Mambo vipi? It's been a long day. Karibu kwenye Ardhi Infotest ya taarifa.com. Kikubwa tu usisahau kusubscribe our YouTube channel, kucomment na kushare na kulike. By the way bwana, leo tupo kwenye uzinduzi wa Nyambago Awards na pia wanasherehekea miaka yao 7 toka tunzo zianzishwe, na kauli mbiu yao inasema kwamba usishindane ndani ya box. Ushindani mzuri zaidi ni ya kushindana nje na kushindana na washindani wenzako, ndio tunapokwenda kumpata mshindi halisi. Tuingie ndani tukajionee mambo mbalimbali, kuna perform kibao, kuna wageni mbalimbali, so you're welcome.
Ni jambo kubwa na nichukue nafasi hii kuwapongeza kamati ya maandalizi, mlezi wa Nyambago Awards na viongozi wote ambao ni wadau wa tasnia hii ya utambuzi wa talents, utambuzi wa vipawa na vipaji. Lakini muhimu zaidi ni tamasha lenye miaka 7. Kwa hiyo ni tamasha kubwa definitely, na mimi ningesema linapokuwa linaitwa jiji, jiji lina matukio, na moja ya matukio ni pamoja na haya, watu wakutane, wajichanganye, wafanye reflection na tafakari ya kazi wanazozifanya, na kama kuna wengine wanayatambua mambo kama haya ni jambo jema. Kwa hiyo nimefurahi kuwa hapa na kuwa sehemu ya tamasha hili na nawaunga mkono.
Kuna fursa nyingi sana Dodoma, mkuu wa wilaya, na sanaa ni moja ya sehemu ambayo watu wamejiwekeza sana. Nataka kujua kama mkuu wa wilaya unafanyaje kufanya hawa watu ambao ni wawekezaji wa Dodoma kuwatumia hawa wana sanaa kuweza kufanya biashara zao zikue pia kama mkuu wa wilaya?
Vitu viwili kwa sehemu moja ni indirect kwa maana ya ushauri. Kwenye kushauri tuna kazi kubwa sana ya kuwajenga vijana na kujibrand. Unaweza ukafanya reflection ya Diamond miaka 10 iliyopita. Anakuja na Mbagala, mtoto wa Tandale, sio? Underdog hakuna anayemjua, lakini baada ya muda amekaa na watu wa kumfunda. Leo ni brand kubwa sana, umpate kwa appointment ya labda mwezi mmoja, miezi miwili kabla. Kwa hiyo la kwanza la mshauri ni kijana kuwa na talent ni kitu kingine, nidhamu ya kazi ni kitu cha pili cha msingi sana. Lakini tatu, vijana wengi wanafanya sanaa hawajasoma vizuri. Kwa hiyo lazima uwekeze kwenye wenye maarifa ya usimamizi wa talent yako, otherwise unapotea katikati. Kwa hiyo hili la ushauri. Lakini la pili, sisi kwenye serikali ni wajibu wetu kujenga mazingira. Ndio maana kwenye halmashauri tuna maafisa michezo, maafisa utamaduni, kuna sera and all that. Na kama mtu ana uwezo na anaweza akaandika andiko zuri la mradi, pia anaweza kusupport kupitia fedha za vijana na wanawake kwenye halmashauri. Lakini kwangu pengine la ziada ni ambalo tumelibaini siku za karibuni, hatuna sehemu kwa kweli ya kuonyesha performances za wasanii wetu. Hatuna arena kubwa. Kwa hiyo matamasha inafanyika kwenye uwanja wa mpira, ukilazimika sana Chinangali Park, leo tunafanyia hapa. Kwa hiyo tuna haja ya kuwa na arena. Kwa hiyo kwa sehemu ya uwekezaji sisi tunafungua fursa watu waje wawekeze kwenye arena for performance, for performing arts.
Mimi kwenye tuzo hizi nataka niseme hivi. Kwanza nimshukuru mkuu wa wilaya, amekubali kuwa mgeni rasmi katika tukio hili kubwa la uzinduzi. Lakini nataka niseme kwamba tunataka ubunifu utawale katika hili swala la tuzo hizi. Tuhame kuzungumza habari ya Dodoma peke yake, tuhamie taifa. Kwa hiyo mimi nataka niseme kwamba vijana wanao nafasi kubwa sana. Tukiwapa nafasi wanaweza wakafanya mambo mazuri sana. Kwa hiyo mimi nataka niseme tu kwamba tamasha la leo tunapofanya uzinduzi leo, na mkuu wa wilaya ameshaeleza vizuri, nataka niseme kwamba it is a step forward kwa vijana, kwamba wanayo njia kubwa, wanayo nafasi kubwa ya kusonga mbele kuliko wanavyotarajia. Na nataka vijana wa Dodoma wawe modo ya taifa hili. Mengi nitasema kule ndani, lakini kwa leo itoshe kwamba Dodoma tunataka tuonyeshe mfano. Miaka 7 imepita, sasa tunataka tuonyeshe swala linalokuja mbele. Wanasema Dodoma jana, leo na kesho.
Mkuu wa wilaya, la mwisho kabisa, naomba utumie nafasi hii, mic na kamera hizi kuwaita wawekezaji kwenye ujenzi wa arena na ardhi unayo umesema.
Kwanza niseme wako ambao wamesha express interest, tunaongea nao, na nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kupitia ofisi yake pia tunapata Mashirikiano makubwa. Wako very serious. Watu wanataka maeneo makubwa kwa ajili ya kuwekeza kwenye mambo ya arena and all that. Lakini pia kwa ajili ya golf course, na watu ambao wanataka pia wawekeze kwenye eneo hilo. Mimi niseme na kwa wawekezaji wengine, jiji hili linakuwa na linakuwa kwa kasi. Na ndani ya miaka miwili ijayo utakuwa una fly kwa Airbus kutoka hapa kwenda sehemu yote ya dunia. Kwa hiyo fursa ya kuwekeza sio tu katika sehemu za michezo, viwanja vya michezo na arena kwa maana ya wasanii wetu ni kubwa. Tunawakaribisha waje tuongee nao, tutawasaidia.
Naitwa Jacqueline Jackson, jina la kisanii naitwa Baby Jeshi.
Baby Jeshi, awali tulikuwa tukiona ukifanya sana cover, lakini sasa hivi umeamua kufanya mwenyewe muziki.
Yeah. Yeah.
Ni kwa nini umeamua kutoka kwenye kufanya cover za watu wengine na ukaamua kufanya wewe mwenyewe muziki?
Kwanza kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani nikaona kwa sasa kama napenda na nafanya cover za watu na watu wanakubali zile cover, yani watu wakalisha kabisa kunipokea kwa zile cover. Nikaona pia hata nikifanya muziki basi ni vizuri kwa sababu mapokezi ya cover yalikuwa ni mazuri. Kwa hiyo hata nikaona nikiachia hata ngoma zangu pia utanipokea vizuri.
Mwaka huu umekuwa na nyimbo zako kadhaa ambazo umezitoa.
Yeah.
Na Nyambago ni moja kati ya tuzo ambazo zimekuwa muda mrefu hapa Dodoma.
Yeah.
Sasa tutarajie nini kwako kwenye tuzo hizi?
Nitashinda. Mtegemea ushindi kutoka kwangu, lazima nitapata ushindi. Na imani hiyo.
Na imani hiyo.
Yeah.
Kwa nini?
Na imani hiyo kwa sababu unajua kitu kizuri huwa hakijifiche, kitu kizuri huwa kinajionyesha, na ukiangalia kazi zangu sio kazi za kujificha, ni kazi ambazo zinaonekana, nafanya kitu kizuri kinaonekana. Kwa hiyo na imani hiyo na naamini kabisa katika kushinda.
Leo Nyambago wana launch tuzo hizi.
Yeah.
Nini matarajio yako hasa kwa wasanii wa Dodoma hasa?
Sijakuelewa bado.
Leo Nyambago wanazindua tuzo hizi ambazo ikitokea ukiwa kwenye nominees, nini matarajio yako hasa kwa wanamuziki wa Dodoma na watu wanaofanya sanaa na Dodoma kwa ujumla?
Yeah. Jamani samahani, swali kidogo nichanganulie vizuri.
Maswali magumu.
Yani nichanganulie vizuri.
Nini matarajio yako ya tuzo kama wewe na kwa wasanii wa Dodoma pia, kwa kitu hichi ambacho kimebuniwa?
Matarajio yangu mimi kama mimi au kwa wasanii wenzangu?
Yeah.
Aha, mimi nakitarajia kwa sababu hiki ni kitu ambacho mimi naona kinatuinua sana wasanii. Kwa hiyo nategemea kuinuka zaidi hata tutakavyoshindana katika namna ya mashindano na namna itakavyokuwa, hata kama kutakushindwa na kuna kushinda, lakini nategemea kuinuka kwa sababu ni kitu ambacho kinainua. Ya, nategemea soko la muziki pia kuinuka hata kwa sisi wasanii.
Unawaamini waandaaji wa tuzo hizi?
Ya, nawaamini.
Kumekuwa kuna malalamiko baadhi. Je, wewe utakuwa na malalamiko ikitokea bahati mbaya umekosa kushinda?
Hapana, kwa sababu mimi naamini hakuna upendeleo. Mimi naamini kwamba mtu anafanya kitu ambacho kinaonekana, kwa nini mtu asishinde? Au kwa nini mtu asipewe kama ni haki yake? Kila mtu anapewa kilicho haki yake. Kama unafanya kama ni vibaya, imetokea ni hivyo ni hivyo, ujue basi ongeza juhudi ili mwisho wa siku na wewe ufikie hiyo sehemu. Kwa hiyo siwezi kuwa na malalamiko yoyote kwa sababu naamini kila kitu kinakwenda kwa haki.
Naamini kwamba wewe ni msichana icon kwa sasa hivi kwa Dodoma ambao unafanya sanaa. Sasa nini ni wito wako kwa wakina dada wengine ambao wako Dodoma na kanda ya kati kwa ujumla?
Ambao wanafanya muziki, tukaze, hamna namna.
Yeah.
Muziki ni kukaza, tulioamua kufanya na tuache kujaribu. Unajua wasanii wengi wa Dodoma mimi naonaga hawapo sana serious. Wengi wapo katika kujaribu, mtu apate jina kwamba tu mimi naimba, mimi nachana, lakini yani hawapo sasa jambo ambalo walifanya. Kwa hiyo kama kweli mnafanya muziki na umeamua kufanya muziki, tufanye kitu tukiwa serious, vitu vionekane, kazi ionekane. Yeah.
Malengo yako ni nini katika muziki ambao unafanya?
Malengo yangu mwisho wa siku kwanza niwe na jina kubwa, niwe msanii mkubwa, nitangaze vizuri Dodoma yangu nikiwa msanii bora kabisa wa kike, na malengo yangu pia ni kufika mbali zaidi. Pia kunapoelekea natamani kuja kwa mtetezi wa wanawake wenzangu, kwa sababu ukiangalia katika tasnia nzima ya muziki, wanawake yani muonekana kama wanapata shida sana katika masuala yao mazima ya kuandaa muziki, kuanzia mambo ya yani kuna unyanyasaji kuanzia kwenye mambo yote ya kuanza kwenye mtu anapoingia studio mpaka kwenye kushoot. Kwa hiyo nategemea baadaye jina langu likikua niwe mtetezi wa wanawake wenzangu ambao wanafanya muziki.
Ni changamoto zipi ambazo umepitia kwenye sanaa ambayo unafanya? Umesema neno unyanyasaji. Hebu nataka hapo uniambie.
Kwa upande wangu kiukweli siwezi kuwa mnafiki. Mimi bado sijapata changamoto yoyote kwa sababu mimi naamini kitu kimoja katika sisi wanawake huwa tunapitia manyanyaso yale, kwa mfano ya studio, labda kutumika kata kilugha nyingine, labda kimapenzi kwa maproducer, labda badala ile kutokana labda na vile unaenda labda studio unataka kurekodi, unakuta huna pesa.
Lakini unaongea na producer kwamba basi tumalizane ili jambo liende. Lakini mimi sijapata hizo changamoto kwa sababu mimi mara nyingi huwa siingii studio kama najijua sina pesa. Kwa hiyo yani mara nyingi mimi najua kwa hapa mfuko wangu uko safi, naenda studio, bwana producer, hii nimefika, nataka kufanya ngoma, hela yangu hii hapa. Natoa hela namaliza. Kwa hiyo yani mimi nimewanyima nafasi ile ya kunitumia kupitia hivyo kwamba naongea na pesa, nikienda kwa dada director tufanye kazi, unataka shilingi ngapi? Hela hii hapa. Ah, tunaelewana yani kipesa. Kunakuwa hakuna mambo mengi, mtu story nyingi zinakuwa. Kwa hiyo wanawake wengi tunapitia changamoto hizo ukiwa hauna pesa. Kwa mimi bado sijanikuta kwa sababu sina nili.
Sisi tunakupa nafasi kwa kutumia mic hizi na kamera hizi kukemea tabia hiyo kwa maproducer na ushauri kwa wasichana wenzio.
Ya, mimi napenda niwaambie maproducer wote, hata madirector pia, waache kutumia nafasi hizo za udhaifu wetu wa wanawake kututumia, kwa sababu pia sio kitu kizuri. Kama una uwezo wa kumsaidia mtu kufikia malengo yake, msaidie kwa moyo, kwa sababu Mungu naye atakubariki kwa nafasi yako. Na pia hata kwa wanawake wenzangu napenda niwaambie kwamba wasijirahisi. Pia ukijirahisi, ukijiweka mdhaifu, mtu naye anakuwa na kuona, ndio maana anapata nafasi ya kutumia. Kama unaenda studio una pesa, ongea na mtu, kila mtu anakuta masuala ya mapenzi, mwambie basi kaa pembeni, jichange, tafuta hela, fanya kitu chako kiende. Kwa hiyo hivyo tusijirahisi pia kwa sisi wasanii wa kike.
Kwa kipindi chote toka umeshika tuzo hii, ni exposure gani umepata baada ya kupata tuzo hii?
Kwanza kabisa imenipa nafasi kubwa mimi kama mtoto wa kike, pia kama msanii. Kama nilikuwa kuna baadhi waliokuwa wananifuatilia, nilikuwa napata endorsement mbalimbali ambazo nilikuwa naenda Dar es Salaam kwa ajili ya mambo ya wanawake. Pia nikapata endorsement ya kufanya kazi pamoja na watu wa Soma pamoja na Women's Fund. Kwa hiyo kupitia taji hili limenifanya mimi kwanza kuaminika kwamba ana tuzo, hawajui ni tuzo zina ukubwa gani, zinafanyikaje, lakini as long as ana tuzo ambazo zinafahamika kitaifa kwa sasa. Kwa hiyo nikawa napata fursa kutokana na ile tu status ya kwamba ni msanii bora wa kike. Kwa hiyo hata mtu akija Dodoma asema namtafuta mtu fulani kwa sababu tu ya kile alichokisikia kutoka kwa Nyambago.
Labda Nyambago leo wana launch mashindano ya mwaka huu, tuzo za mwaka huu. Labda nataka uniambie nini wito wako kwa wasichana, kada ya wasichana kwenye mashindano haya, kwenye tuzo hizi.
Kwanza kabisa ninataka niwaambie Nyambago sio tuzo za kibaguzi, ni kwamba mashindano yanafanyika kwa haki na tunachotakiwa kufanya ni kazi nzuri na kuwavutia watu basi, na kuweka juhudi. Zaidi ya hapo hakuna kitu kingine. Yani wasiwe na uoga, wajiamini wenyewe ni watu. Yani sio kwamba ni mtu wa kike kwamba kuna kitu ambacho huwezi kufanya. Kila kitu kinawezekana na kila kitu, yani kila kitu ni rahisi kama ukiwa unakifanya kutoka moyoni.
Inategemea kwa sababu mashabiki si wanapendekeza, wakipendekeza nashiriki.
Labda umeonaje tuzo hizi, unazionaje hasa kwa vijana wa Dodoma?
Yaani tuzo, kwanza tuzo inaongeza chachu ya game ya Dodoma, game pia inachangamka. Alafu kingine all in all tuzo, kwa mfano mimi tuzo imenipa opportunity kubwa sana. Sehemu nyingi nimetoka kuaminika kupitia hiyo tuzo. Yeah, yani kuna sehemu zingine ambazo nilikuwa siwezi kuingia, sasa hivi naingia tu kiurahisi kwa ajili ya hiyo tuzo. Hivi bana, mimi mshindi wa tuzo Nyambago, mtu anasema ah, okay ndio huyo, inakuwa rahisi kwangu pia.
Kilichobaki ni kwamba ni kuleta tu kazi zetu pale Nyambago Awards. Utaratibu hupo, unapita tu pale kwenye page ya Nyambago Instagram, utakuta na utaratibu mzima wa kuleta kazi zako zipoje na vipengele vyote, kwa sababu wanasema usishindane ndani ya box. As I told you ni kwamba ushindani mzuri ni wa kushindana na washindani wenzako, so usishindane ndani ya box, usishindane peke yako, kwa sababu hakuna mshindani anayeshindana peke yake na akashindwa. Njoo ushindane na washindani wenzako ili ushinde. Halo, usisahau tu kusubscribe our YouTube channel, kulike, comment na kushare. Isho Girl Pil Eyes aka Mama Ninja. Bye bye.